Na mimi naitwa Isa Ngasha, ni katibu wa mbunge jimbo la Lindi Mjini. Nanyi mnafahamu ya kwamba Girl Guide mkoa wa Lindi mlezi wenu ni Mheshimiwa mbunge Bi Hamida Mohamed Abdalla, basi nami ndio katibu wake. Kwa hiyo amenituma mimi nije kuhairisha haya mafunzo au kuhitimisha mafunzo haya kwa sababu yeye ameshindwa kushiriki katika mafunzo haya, na ameshindwa kushiriki kwa sababu ifuatayo. Tunafahamu ya kwamba vikao vya kamati vya bunge vimeshaanza tayari, na sasa hivi tarehe 5 hii wanaenda kuanza vikao vya bunge kwa maana ya bunge lile live. Kwa hiyo tayari wapo katika majukumu yale ya kitaifa, ila kwa kuwa sasa ofisi yake ipo huku na wasaidizi wake tupo, basi tukaona ni vema mimi nije kushiriki, nije kuungana ninyi katika mafunzo haya siku hii ya leo katika kuhitimisha. Ndugu mratibu, kwanza Mheshimiwa mbunge anatoa shukrani za dhati kabisa kwenu ninyi walezi wa Girl Guide na viongozi wa Girl Guide kwa ushirikiano mkubwa sana ambao mnampatia katika kipindi chake hichi cha uongozi, akiwa kama mbunge, lakini pili akiwa kama mlezi wa Girl Guide katika mkoa wa Lindi. Girl Guide tukizungumzia ya manispaa inatoa ushirikiano mkubwa sana katika vikao vyake au mikutano yake ambayo anakuwa anaifanya. Pindi ambapo tunakuwa tunawahitaji, basi wanajitokeza kwa wingi sana, basi na sisi pia tunapata faraja. Hivyo Mheshimiwa mbunge amenituma nije kutoa shukrani hivi kwamba anawashukuru sana viongozi wa Girl Guide pamoja na wale mabinti zetu ambao tunawalea kule chini. Kwa hiyo kwa hilo asanteni sana. Ndugu mratibu, nadhani umeshakuwa mwenyeji tayari Lindi. Kwa hiyo tunaendelea kukaribisha Lindi, na mafunzo haya sisi kwetu ni faraja, kwa maana yanawakutanisha walezi wa Girl Guide pamoja, wanapata kufahamiana, lakini pili wanapata pia kubadilishana uzoefu wa kazi ambazo wanakuwa wanazifanya katika wilaya zao. Sasa wote tunafahamu ya kwamba katika duniani sasa hivi yapo mabadiliko ya tabia nchi, na sisi Tanzania pia tunaweza tukaathiriwa kwa kiwango kikubwa sana endapo itakuwa hatujipanga katika mabadiliko haya ya tabia nchi. Mimi binafsi niwapongeze Girl Guide kwa kubuni wazo hili la msichana, wanasema wasichana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaamini ya kwamba mtaenda kutoa elimu kule kwa wasichana, lakini pia kwa wanawake, lakini pia hata kwa wakina baba, namna gani ya kukabiliana au kutunza au namna gani tunaweza tukaenda na mabadiliko haya ya tabia ya nchi, vitu gani takiwa vifanyike kwa watu wetu huko. Kwa hiyo mnafanya kazi ambayo serikali itakiwa ifanye au wanasiasa itakiwa wafanye, kazi hii mmeenda kuifanya nyinyi. Kwa hili pia niwapongeze sana na hongereni sana kwa hilo. Lakini pia ndugu mratibu, sisi kama ofisi ya mbunge jimbo la Lindi Mjini tupo tayari kushirikiana na ninyi. Tupo tayari kushirikiana na ninyi kwa kila hali ambayo utakuwa mnahitaji. Tutatoa ushirikiano kwenu ninyi ili wazo hili ambalo mmelianzisha liende kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tutakuwa na ninyi bega kwa bega, hususan wale wa Lindi Manispaa, kwa maana ya shughuli za kiofisi, kwa maana ya kibunge tunafanyia katika jimbo la Lindi Mjini, hatuwezi tukaenda kufanyia Liwale, lakini kama mlezi, hata kama Liwale pia tunaweza tukatoa ushirikiano kama mlezi wa Girl Guide. Lakini kwa maana ya kimipaka kiuongozi, kwa manispaa ya Lindi Mjini hapa tunaweza tukatoa ushirikiano mkubwa sana. Lakini hata ninyi pia Liwale, Kilwa na Nachingwea, kama kutakuwa na jambo ambalo mnahitaji lifike kwa mlezi wenu, basi msiwe na shaka, milango iko wazi na sitatoa ushirikiano. Ndugu mratibu wa kitaifa, Mheshimiwa mbunge ameshindwa kufika, lakini amenituma mimi nije kutoa salamu hizi. Kwa kifupi, tulitamani na yeye awepo, lakini imeshindikanika. Lakini naamini mtaandika taarifa ya zoezi hili zima ambalo mmelifanya. Kama kuna changamoto, basi mtatupatia ofisini kwetu ili tuweze kuzifanyia kazi. Nilitamani kama kulikuwa na risala inasomwa ningejua changamoto gani ambazo zimeweza kuainishwa, lakini kwa bahati mbaya haijasomwa risala wala sijasomewa taarifa yoyote. Kwa hiyo siwezi nikafahamu changamoto ipi ipo na wala siwezi nikasemea jambo lipi talifanyia kazi, lakini naamini mtaandaa taarifa ya jambo hili ambalo mmelifanya Basi ile taarifa tuipate ikiainisha changamoto na mafanikio ambayo mmeyapata pia katika kipindi chenu hiki cha uongozi. Kwa hiyo hiyo taarifa tutaifanyia kazi katika changamoto ambayo tutakuwa mmeziainisha. Ndugu mratibu, mwisho kabisa mimi niwapongeze washiriki kwa kushiriki kwenu. Naamini mmeacha majukumu yenu ya kifamilia, lakini pili mmeacha majukumu yenu ya kikazi huko mlikotoka. Inawezekana kila mmoja anajishughulisha na shughuli ya kwake, lakini takriban siku 4 mko hapa, mmeweza kuziacha shughuli hizo mkaja kufanya jambo hili. Na mimi nimependa sana, nimesikia moja ya kauli yenu hapa mkisema kwamba Girl Guide ni wito, kwa maana ni uzalendo zaidi. Hata kama usipate kitu, lakini kile ambacho unaenda kukipata ni bora zaidi ukipeleka kwa watu kuliko hata ukapewa pesa. Kwa hiyo mimi niwatakie safari njema kule ambako mnaenda, wale ndugu zangu wa Liwale, Wanachingwea, wa Ruangwa na maeneo mengine. Tuwatakie safari njema, mfike salama huko mnakoenda, mzikute familia zenu, na pale ambapo kipindi hiki mmeacha shughuli zenu, basi Mwenyezi Mungu ajitahidi kurecover katika zile siku 4 ambazo mmeweza kukaa hapa zetu. Kwa hiyo kwa haya machache ambayo nimeyasema, niyakubalie kwa haya ambayo nimeyazungumza, na mimi niseme tu kwamba tuko pamoja kwa kila jambo mtakuwa mnalipanga, na zile changamoto zenu basi mtatuletea ofisini kwetu ili tuweze kuzifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwatakie safarini njema, na wale ambao mmefunga kwa kama mfungo mtukufu wa Ramadhani, basi useme Ramadhani karimu. Asanteni kwa kunisikiliza.